Chama cha mchezo wa golf TGU nchini kimeteua wachezaji wanne watakaounda timu ya taifa itakayoshiriki michuano ya kimataifa inayotarajiwa kuanza mwezi ujao nchini Kenya. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10, makamu mwenyekiti TGU Joseph Tango amesema timu hiyo inayoundwa na nyota kutoka vilabu tofauti vya golf vikiwemo vya Arusha na Dar es Salaam wanatarajia kuingia kambini mwishoni mwa juma hili jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti huyo pia amesema chama chake kimeteua mwalimu mmoja ambaye atakiongoza kikosi hicho kabla na baada ya mashindano, ikiwa ni pamoja na maandalizi kwa ajili ya michuano mwezi Disemba nchini Marekani.
Mwezi huu unaokuja wa 10, kuanzia tarehe 11 mpaka 17 tuna mashindano ya Afrika nzima kule Limuru, Nairobi. Nchi 35 mpaka sasa hivi zimeshaonyesha kushiriki, na sisi kama chama cha golf Tanzania tumeshateua timu ya golf hapa kwetu na vijana wetu wachezaji wazuri sana. Victor Joseph ametoka Dar es Salaam Gymkhana, Abasi Adamu ametoka Moshi Club, Isaac Wanyencha ametoka Arusha, Ali Mcharo ametoka TPC. Ni wachezaji wazuri sana na wako chini ya mwalimu coach ambaye ametoka Hassan Kadio ametoka Dar es Salaam Gymkhana.
Sambamba na hilo, Tango amesisitiza vijana juu ya kujiunga na vyama mbalimbali vya golf vilivyopo nchini na kuwataka Watanzania kuondokana na dhana potofu kuwa mchezo huo ni kwa watu wenye kipato cha juu tu.
Tuna viwanja vizuri kama Dar es Salaam Gymkhana, nafikiri wanaendelea vizuri, na tuna kiwanja kingine cha kisasa ambacho kiko kule Arusha, inaitwa Kili Golf, na wao wamejiunga na chama cha Golf Tanzania. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaona tunaendelea vizuri, lakini zaidi ya hiyo kama chama cha Golf Tanzania tunajitahidi sana ku promote mchezo wa golf kwa ku support vilabu vyetu mbalimbali kwa kuwapa vifaa vya kuchezea hasa vijana wetu. Kama Lugalo tuliwapa vifaa vile golf kits mbili mwaka huu, Dar es Salaam Gymkhana golf kit moja, Morogoro golf kits tatu kwa sababu tulikuwa na vijana wengi.
Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.
Mwisho.